Chukulia wewe ni mpenzi mkubwa wa smartphone, yaani kila unachofanya lazima ukihusishe na kamera ya simu yako na mitandao ya kijamii. Basi siku hiyo umelewa zako huko Njui, ukaenda zako kupanda daladala, nia yako ni kurudi nyumbani. Kwa bahati mbaya ukawa umesinzia. Unakuja kushtuka, unagundua kuwa daladala linataka kupitiliza kituo chako. Basi kwa haraka haraka ukashuka, kumbe huku nyuma ulidondosha simu yako na umeiacha ndani ya daladala. Baada ya daladala kuzunguka na simu yako kuingia message, kuna jamaa akaiokota simu yako. Huyu jamaa aliyokota simu yako anapata simu kutoka kwa moja ya rafiki zako ambaye alikuwa anakutafuta, na huyo rafiki yako akasema simu ni yako na anakufahamu, lakini huyu jamaa anatumia sauti ya kike feki katika kumjibu rafiki yako. Hivyo kutoka sasa huyu jamaa tutamwita Mkora. Sasa Mkora akamuuliza rafiki yako iwapo aipeleke simu polisi au muipate kwa njia gani. Rafiki yako anaamua kutomjibu kwanza mpaka aonane na wewe. Rafiki yako anafika nyumbani kwako, lakini anakuta haupo, si chooni, si chumbani wala sebuleni. Kumbe umelala hoi kwenye kivalanda, tena chini ya meza. Basi rafiki yako akawa anakufuata kwa uoga akidhani umekufa, lakini unaamka na kumshtua sana. Basi umeamka na hangover kali sana. Rafiki yako anakuuliza ni namna gani uliweza kufika nyumbani na simu yako iko wapi. Hapo ndio unagundua kuwa hauko na simu yako tena. Rafiki yako anakuacha kwa makusudi utafute huku na huko, yeye anakucheka tu. Mwishowe anakupigia simu ili msikie inakoita. Upande wa pili, yule mkola aliyeiokota simu yako anaanza kukusanya taarifa zako mbalimbali za mtandaoni. Hii ni pamoja na nani huwa unamtag sana, location unazoziweka sana kwenye picha na mambo kibao ambayo unayaweka kwenye mitandao ya kijamii. Kifupi, anakuwa anayajua maeneo yako pendwa ambayo unaenda mara kwa mara. Basi wakati anafanya haya, simu yako inaita baada ya rafiki yako uliye naye kuipiga. Mkora anaipokea na kuijibu kwa kutumia ile ile sauti feki. Unamwomba akutajie ni wapi uje kuchukua simu yako, yeye anakutajia location, kisha unamwambia utakuja kuchukua baada ya lisaa. Baada ya hapo unakata simu. Basi mkora anajaribu kubuni password ili afungue simu yako, lakini inashindikana. Cha ajabu ni kwamba anaamua kuvunja kioo cha simu yako kwa makusudi kabisa. Upande wa pili, polisi wamekuta maiti ya binti mmoja hivi porini. Mbaya zaidi, mvua zimenyesha, hivyo ushahidi wote umeondolewa, na polisi wanadai kuwa muuaji yuko vizuri sana na anajua anachokifanya. Polisi wanaanza kutafuta tafuta vidhibiti vilivyo kwenye maeneo yale. Moja ya kitu anachokuta ni rangi ya mikononi ambayo inaonekana imepakwa hata kwenye kucha za maiti ya yule dada. Mmoja ya polisi ambaye anaitwa Woo Jin Man anahisi kuwa labda rafiki wa mwanaye ambaye aliondoka nyumbani kwake miaka 7 iliyopita anaweza kuwa anahusika na hayo mauaji, ingawa polisi mwenzake anapinga hilo. Woo Jin Man hawezi kumuuliza mwanake juu ya mauaji hayo kwa sababu ndani ya miaka yote hii 7 hawajawasiliana. Anaamua kuripoti kuwa huyo mtoto wake amepotea. Lengo lake ni kupata warrant ya kumtafuta na kumkamata. Basi midamida ilipofika, ukaamua kwenda kwenye mgahawa wa baba yako ambako huko huwa unamsaidia kazi. Hapa unajua kuwa baba yako amejua kuwa simu yako imepotea. Hii ni kwa sababu rafiki yako alikuwa tayari amekuposti mtandaoni na kwenye moja ya hashtags aliandika juu ya simu kupotea. Baba yako anaonesha kutopenda tabia zako za ulevi na matumizi mabaya ya mitandao, lakini wewe huwa umsikilizi. Basi baadaye mzee anakupa kinywaji ambacho ametengenezea matunda ambayo hataki wateja wake wayatumie zaidi yake wewe mwanae. Basi unakunywa zako kwa kuenjoy, lakini simu inapigwa na baba yako anakupa. Unagundua ni ile sauti ya kike ambayo ilisema imeokota simu yako, lakini sasa hivi inakuomba msamaha sana kuwa imevunja kioo cha simu kwa bahati mbaya. Unapata maelekezo kuwa amepeleka kwa fundi na ni mitaa fulani hivi ambayo unaijua, hivyo unachukua maamuzi ya kwenda kuchukua simu yako. Baada ya kujibeba na kufika kwa fundi simu, kwa bahati nzuri kweli unaikuta simu yako. Unajielezea kuwa wewe ndo mwenye hiyo simu. Fundi anakuelewa na kusema anakutengenezea kioo. Kabla hajakutengenezea, unatakiwa ujaze fomu ya kutengenezewa, na kwenye fomu hiyo kuna sehemu ya kuandika jina lako ambalo unaliandika, tatizo la simu yako, na mwishowe ni password yako. Hapa una sita kidogo, lakini huna ujanja, inakubidi ujaze password yako. Fundi anachukua simu yako na kwenda kubadilisha kioo, lakini kumbe amebadilisha hadi kamera. Anaifungua na kuchukua data zako zote, kisha anaziweka kwenye simu nyingine. Kifupi, anatoa kopi ya data na system ya simu yako, anakurudishia simu yako, na wewe unapata furaha kubwa kwamba umeipata tena simu yako, na sasa ikiwa kwenye hali ya upya fulani hivi, kwa sababu amebadilisha kioo.
Basi kwa furaha kubwa unaondoka zako. Kumbe usichokijua, huyu fundi ndio yule jamaa ambaye aliokota simu yako. Naam, yule mkora. Kwa kuwa ana kopi ya simu yako, anakuwa anaona kila ujumbe unaopata, anasikia kila simu unaopokea, na mbaya zaidi, kwa kupitia kamera aliyoipandikiza kwenye simu yako, anaona kila unakoenda na kila unachofanya. Basi siku hiyo ukawa unacheza zako game kwenye simu, wakati huo huo unamsaidia baba yako kuuza mgahawa. Anakuja mkora ambaye wewe bado haujajua kuwa ndio yule yule aliyekuokotea simu na ndio yule yule fundi. Basi kwa kuwa amekusoma unapenda vitu gani, anaagiza kile kile kinywaji ambacho baba yako amesema anakutengenezea wewe tu na sio wateja. Unapomwambia hakuna hicho kinywaji, anakuomba sana hadi unaamua kutengeneza. Wakati unamhudumia, unagundua naye anacheza game lile lile ambalo wewe ulikuwa unacheza kabla hajaingia. Basi mwamba anakuomba wewe unamtengenezea kile kinywaji kwa kuwa ni adimu sana ndani ya mji. Unamwambia utaongea na bosi wako. Baba yako anarudi kutoka kwenye manunuzi na anagundua una mazungumzo ya karibu sana na huyu mkora. Anakushangaa ni kwa nini umempa kinywaji ambacho anakutengenezea wewe tu. Basi wewe kujiona mjanja, unakimbia lawama za baba yako na kumwacha kikwita ili mle chakula cha usiku pamoja. Yule mkora anakuwa anawasikiliza muda wote huu. Wujiman bado ana wasiwasi na mwanaye ambaye aliondoka, kuwezekana kuhusika na mauaji yanayoendelea. Mke wa Wujiman ni mgonjwa na mtoto wao huyo aliondoka akimwacha kwenye hiyo hiyo hali. Wakati mke wake amelala, Wujiman anaipitia simu ya mke wake na kugundua kumbe mwanaye amekuwa akiwasiliana na mkewe muda wote huu hadi kumtajia anapoishi, huku akisisitiza afute message ili Wujiman asizione. Upande wa pili, mkora anaendelea kupata msosi huku anakuangalia unavyotumia simu yako na kuona wapi ulipo. Unapoona unasinzia, unaamua kuiweka simu yako pembeni na kuuchapa usingizi. Ule usiku mzima mkora anaikagua simu yako barabara, anakusoma kuanzia mambo yako ya akaunti za siri hadi mwenye nyumba yako. Yaani kwa sasa anakujua kuliko mtu yoyote yule. Mkora anaendelea kutazama kila unachokifanya. Mbaya zaidi, anajua kwa sasa una kiasi gani kwenye akaunti yako ya benki. Unafika kazini na kukaa kwa ajili ya kazi, yeye anakutazama tu. Kumbe huyu mwamba ndiye anayefanya mauaji yanayoendelea mjini, na sasa wewe ndio misheni yake inayofuata. Bosi wako anakuita na kukuambia kuna dili limepatikana ambapo kuna kampuni inataka kutumia bidhaa za kampuni yenu kwenye tukio lao. Bosi anakuomba ushauri kama mkubali au mlikataa hilo dili. Unashauri mkubali. Bosi wako anakubaliana na wewe kwa sababu anakuamini sana sana. Hapa hapa unapata habari njema, kwani bosi anakwambia anakuongezea mshahara, yaani utakuwa unalipwa mara mbili ya sasa. Jambo hili linakufurahisha sana, lakini anakukataza usitangaze kwa mtu yoyote pale ofisini kwa sababu ni siri yenu nyie wawili tu. Unamwomba basi dili likienda sawa awafikirie kuwaongezea chochote wafanyakazi wengine, naye anakubali na kukuahidi atafanya hivyo. Mkora naye anaendelea kusikia haya yote mnayoyaongea na anaona kupitia kamera ya simu yako. Upande wa pili, Wujiman anaendelea kula na mkewe mgonjwa na anamweka wazi kuwa anajua mawasiliano yake ya siri na mtoto wao. Hapo hapo anapata taarifa ya kujulikana alipo mtoto wake, anaondoka na kumwacha mke wake akiwa na taharuki. Wakati wewe unafurahia kazi na wafanyakazi wenzako, mkora yuko nyumbani kwako akiendelea kufanya upekuzi na uchunguzi hadi anapojiridhisha. Anaenda ATM, anatoa pesa kwa kadi ambayo inaonyesha wazi sio ya kwake bali ni ya moja ya wahanga wake. Upande wa pili, Wujiman anaambiwa na msaidizi wake juu ya mtoto wake ambaye anaonyesha ana miaka 2 hatumii simu, lakini cha ajabu anamiliki duka la ufundi wa simu. Hapa tunaona taarifa za mtoto wa Wujiman zinaendana kabisa na yule mkora ambaye anakufuatilia na kukuchunguza wewe. Wujiman anaamua kufunga safari kuja kwenye mji ambao wewe na mkora mpo. Anaanza kufanya uchunguzi kwenye makazi ambayo amejua ni ya mtoto wake. Ni wazi makazi haya ni ya yule yule mkora anayekufuatilia. Wujiman anakuta vitu kadhaa vyenye majina ya mwanamke aliyeuawa siku chache zilizopita. Anaendelea na uchunguzi wake. Mkora anaporudi nyumbani, kabla ya kufungua mlango ili aingie ndani, anagundua mlango ulifunguliwa kijanja janja, hivyo inawezekana kuna mtu ndani. Anasita kuingia. Wujiman anakuta kichupa cha rangi ambacho kinafanania kama kile walichokikuta pembeni ya maiti siku zilizopita. Mkora anazunguka nyumba yake na kupitia dirishani anagundua ndani kuna mgeni ambaye hajakaribishwa. Mambo yanakuwa mazito zaidi baada ya Wujiman kukutana na picha ya binti ambayo waliokota maiti yake. Mkora anagundua sasa amebainika. Wujiman anakuta simu kadhaa za wahanga zikiwa pamoja na business cards. Anapoendelea anakutana na maandishi ambayo mkora ameandika kila kitu Kuhusu mmoja ya wahanga. Mara anapokea message kutoka kwa Mkora ikimwambia ni muda hatujaonana baba. Kisha inatumwa picha yake akiwa humo ndani anafanya upekuzi. Wujiman ananyanyuka kwa haraka kumtafuta Mkora, anatoka nje kuangaza huku na huko, lakini wapi? Anapokea picha zake akiwa hapo nje, anafuata upande ambao picha zinapigwa, lakini hakuti mtu. Anapojaribu kuipigia simu inayotuma picha, anajua wapi ilipo, anaifikia na kukuta simu imeegeshwa tu, huku Mkora akituma message akiwa mbali. Yaani hii simu nayo imetolewa kopi, inafuata kile anachokifanya na simu nyingine sehemu nyingine. Wujiman anarudi kwenye makazi ya Mkora, anakuta ushahidi umeharibiwa na maji yamemwagwa sakafuni. Mkora akiwa anaburuza begi lake, anafika kwenye mgahawa wenu, anamwomba baba yako amhudumie kile kinywaji ambacho wewe ulimhudumia Mkora na baba yako alikukataza kuhudumia wateja. Baba yako anamkatalia akisema kuwa kinywaji hicho huwa akihudumiwi hapo, lakini inambidi amhudumie baada ya Mkora kudai ulimhudumia siku zilizopita. Mkora anaenda kukaa kwenye viti ambavyo viko nyuma yako wakati wewe unaendelea kuchati mambo ya kazini ambayo yanakuumiza kichwa. Anakutumia message kukuuliza uko wapi, kwa sababu kuna siku alitoa oda ya bidhaa kwako. Unaonana naye, naye anailipia bidhaa na kukuuzia tiketi za basketball. Mnaendelea na mazungumzo mkiendelea kujuana vizuri. Baba yako anakuja na kinywaji na kumpa Mkora. Mkora anapojaribu kunywa kinywaji pale, baba yako anaonesha kumfukuza kwa kumwambia kuwa kinywaji kilicho kwenye package ya takeaway akiruhusiwi kunywewa pale. Mkora anaondoka zake. Baba yako anaonesha kutomwamini kabisa Mkora. Hata anapokurudisha nyumbani, baba yako anakuonya juu ya ukaribu wako uliouanza kuujenga na Mkora, huku yeye akiwa amegundua mambo kadhaa ambayo Mkora amedanganya. Anapokutahadharisha na kuambia ukae mbali na Mkora, kisha kukuuliza iwapo unatembea na kisu alichokununulia ili ujilinde, wewe unamwona baba yako anakufuatilia sana, hivyo unatoka kwenye gari ukiwa umekasirika na kuingia ndani. Mkora amesikiliza na kuwaona kupitia simu yako wewe mwenyewe. Baada ya hapo, baba yako anaondoka na gari yake, kivuli cha mtu akiburuza begi kinafika nje ya nyumba yako. Usingizi ukiwa umekuandama, simu yako imeisha chaji, unaamua kuiweka simu kwenye chaji ili na wewe ulale. Lakini ghafla mlango wako unaanza kugongwa kwa vurugu. Kwa kuwa hujazoea mtu kukugongea muda huu, unauliza kama ni baba yako, lakini anayegonga hasemi kitu. Basi kwa uoga unainuka kwa haraka na kutoa kile kile kisu ambacho baba yako alikununulia kujilinda. Licha ya kuwa ulifunga mlango, lakini vitasa vya mlango wako vinaanza kufunguliwa kutokea nje. Vinafunguliwa kwa haraka na vurugu. Wasiwasi ukiwa umekujaa, jasho linakutiririka, mlango wako unafunguliwa.